Nchi nyingi duniani zina utaratibu wa kutoa vitambulisho vya uraia kwa kuwatambua wananchi wake ili kuweza kupanga mipango ya maendeleo mbalimbali. Je, kwa nini serikali inasuasua katika kuwawezesha NIDA kukamilisha mpango huo? Pereira Ame Silima, naibu waziri, anaenda kutoa majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda nijibu swali la Mheshimiwa Masoud Abdallah Salim, mbunge wa Mtambile, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali wa awamu ya 4 wa kuwapatia vitambulisho vya taifa wakazi wote wenye umri wa miaka 18 na kuendelea pamoja na wageni wote waishio nchini kihalali unaendelea kama ulivyopangwa. Utekelezaji wa mpango huu unategemea sana upatikanaji wa fedha za maendeleo. Ni dhamira ya serikali ya kuhakikisha kuwa fedha za kuendesha mradi wa vitambulisho zinapatikana kwa wakati ili utekelezaji wa mradi huu muhimu usikwame. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 14/15 serikali ilitenga kiasi cha bilioni 160 kwa ajili ya mradi huu na hadi mwezi wa Machi tayari bilioni 56.8 zilikwisha tolewa na kiasi kilichobaki kimeendelea kutolewa na serikali kwa kadri hali ya fedha ilivyoruhusu. Mheshimiwa Spika, aidha napenda kutoa taarifa kwa bunge lako tukufu kuwa utoaji wa vitambulisho vya taifa hivi sasa unaendelea vizuri, kwani tayari mamlaka ya vitambulisho vya taifa imekwisha watambua, kuwasajili na kuanza kutoa vitambulisho vya wakazi wa Zanzibar, Unguja na Pemba na katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani kwa upande wa Tanzania bara. Wakati huo huo, usajili wa wakazi wa mkoa wa Lindi, Mtwara, Morogoro na Tanga unaendelea hivi sasa. Mheshimiwa Spika, napenda kuwahakikishia waheshimiwa wabunge kuwa serikali itajitahidi kuiwezesha mamlaka ya vitambulisho ili ikamilishe mradi huu muhimu wa kuwapatia wananchi vitambulisho vya taifa.
Mheshimiwa Masoud, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na nataka nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri maswali mawili madogo ya nyongeza. La kwanza, Mheshimiwa Spika, kuna wasiwasi mkubwa wa utoaji wa vitambulisho hivi vya taifa hasa katika mikoa ya mipakani, kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri amesema hapa, usajili katika mikoa ya Lindi na Mtwara unaendelea, hali ambayo inaweza kupelekea kupatiwa vitambulisho hivyo wageni kutoka nchi jirani kutokana na ama uzembe au rushwa ya watendaji ya walioko mipakani. Je, hali ambayo inaweza kupelekea kwamba kupatikana kwa madiwani au wabunge wasio wa Tanzania. Serikali ina mkakati gani wa ziada ili kukomesha kupatikana kwa madiwani au wabunge wasio wa Tanzania? La kwanza. La pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Mheshimiwa Rais alikwisha ahidi kwamba vitambulisho hivi vya taifa vitatumika katika kupiga kura mwaka 2015, lakini Tume ya Uchaguzi ya Taifa NEC nayo ikaleta mfumo wake huu hasa wa BVR, hali ambayo imepelekea matumizi mabaya ya fedha. Sasa na kwa sababu rais alikwisha ahidi, na kwa kuwa rais alikwisha ahidi na ikaonekana mfumo wa BVR hasa ndio unatumika vinginevyo, kwa nini kauli ya rais ilipingwa na ikaonekana kutumia matumizi mabaya ya fedha za umma kuhusu ufisadi wa kutisha? Naomba majibu ya kweli.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Masoud kama ifuatavyo. La kwanza, kuna uwezekano wa kuandikishwa wageni na hivyo pengine kuwapata wabunge na wawakilishi pamoja na madiwani ambao si raia. Ni kweli kwamba kama hatukuwa makini hilo linaweza likatokea, na mlinzi wa hili si yoyote ni raia au wananchi wa Tanzania. Si lazima iwe Wizara ya Mambo ya Ndani au iwe mamlaka ya vitambulisho. Waheshimiwa wabunge, hii kazi inafanywa kwenye mitaa na katika nyaraka ambazo zinatakiwa basi ni nyaraka ambazo zinatoka kwenye taasisi zinazojulikana kwenye maeneo haya. Na baada ya kutambuliwa, kabla ya kuenda process nyingine yoyote, wananchi katika maeneo yale wanatakiwa wathibitishe kwamba katika orodha ile nani Hawamtambui na ni mgeni au wanamtilia mashaka. Kwa hiyo kama itatokea, sio itatokea kwa bahati mbaya sana au kwa kudharau au kwa makusudi, lakini ya Watanzania wote kuliko kuwa pengine mtendaji mmoja. Naomba nitoe wito kwamba kitambulisho ni tool, ni kifaa ambacho ni kifaa cha kiulinzi, cha kiuchumi pia. Kwa upande huo ni lazima tukitumie na tukitoe tukijua kwamba tukifanya masahara nchi yetu inaweza ikawa haina ulinzi wa kutosha. Sasa kuhusu kupata udiwani au ubunge, wachaguaji wa watu hawa ni wananchi ambao wameishi kwenye maeneo ambayo watu wa NIDA wanakwenda na ni wageni. Kwa hiyo kura zinapopigwa au taratibu zile za kuchukua fomu au vyama vyenyewe vinatakiwa viwe na hadhari ya kumthibitisha mgombea ambaye wana wasiwasi au kuna mashaka ya kuwa ni Mtanzania. Tukishirikiana taasisi zote, hakuna mbunge atakayekuja humu ndani akiwa ni mgeni wa Tanzania.